Nani mwingine isipokuwa yeye? Tunakubali? Sisikii sauti jamani. Makongoro oye! Makongoro oye!
Muhoire, muhoire, Mbasegiri bosi. Wakubwa zangu, shikamoni. Nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Nimekuja hapa kijijini Mwitongo hapa Butiama kwa lengo moja kubwa. Nimekuja kumuunga mkono mbunge mwenzangu wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, ambaye atatangaza nia yake muda mfupi ujao. Mheshimiwa Makongoro si tu mbunge mwenzangu, lakini vile vile ni kaka yangu na rafiki yangu mpenzi. Mheshimiwa Makongoro ninamfahamu vizuri sana. Tumekuwa naye katika Bunge la Afrika Mashariki. Sio mtu wa kujikweza. Ni nadra sana utamsikia Makongoro kujitambulisha kwa majina yote matatu. Mara nyingi ikifika muda wa kujitambulisha, yeye hujitambulisha kama Charles. Akizidisha sana, Charles Makongoro. Mheshimiwa Makongoro, umerithi sifa nyingi kutoka kwa Baba wa Taifa, mojawapo ikiwa ni haiba ya uongozi. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, vikao vya chama vikupitishe, uwe miongoni mwa wagombea wataopita na hatimaye kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tuna imani kubwa kwamba viatu vya Baba wa Taifa vitakutosha. Ninasema maneno haya kwa sababu namfahamu kwa karibu sana kakaangu. Katika Bunge la Afrika Mashariki anatuletea sifa kubwa wa Tanzania. Wote tunatoa michango, lakini mwenzetu ametuzidi. Mheshimiwa Makongoro sio mtu wa kuongea siku zote kama mimi. Manake ukiongea sana watu wanakuzoea, si ndio? Makongoro siku akiinuka na kuongea, bunge lote linakaa kimya.
Huyu aliyoko mbele yenu ni Mzee Kafiti, atajieleza mwenyewe historia yake na ana neno pia kwa Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere kuhusiana na tukio hili. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama nilivyosema MC, ile William Kafiti natokea Mwanza. Familia ya Brito Nyerere pamoja na familia ya Rubundolea Kafiti ni familia ambao sio urafiki wa barabarani. Mwalimu akiwa rais wa nchi hii alikuwa anapita kwangu pale Nyakato, anafika kwangu. Nashukuru kijana wetu Makongoro. Sio nitasema kama wote wanaoomba kutangaza nia hawana maadili. Makongoro ana maadili ya kutoka mpaka nyumbani. Anaichukia rushwa ikiwa anasema na baba wa taifa. Kwa hiyo anaelewa kabisa uchungu wa nchi, anaijua.
La pili, tunaomba kamati kuu ama kamati kuu sasa wamchague Makongoro, sio kuchagua pesa. Najua kuna watu wenye pesa wasio wakinisubu. Najua sasa siasa zetu za Watanzania, unaposema ukweli mtu akipita anakuwa na chuki na wewe. Mwalimu alikuwa anasema anamwogopa Mungu tu, sio binadamu mwenzie anamheshimu. Naomba wasizuru bunge kama Karume anaenziwa. Siku moja ile miaka 50 nilisema, unaposema unamwenzi Mwalimu na Karume, kama yao walioyasema hamuyafati, mnawaenzi nini? La pili, Makongoro hapo natangazia kuna kaburi la babu yako na bibi yako na la mashangazi wako ambapo ni dada zetu. Kaburi la Mwalimu liko pale. We mwangalifu sana utakaoyasema hapa, umfate baba wa taifa. Kwani ni heshima kubwa sana kujua kufanyia nyumbani ulipozaliwa ambapo ni Mwitongo. Na Watanzania nchi nzima na dunia nzima wanaona kaburi la babu yako, kaburi la dada bibi yako na kaburi la baba yako pamoja na mengine hapo juu ya shangazi zako. Kwa hiyo nasema Mungu akubariki. Wachungaji wanasema mengi sana, na Mungu ataleta heri. Ubarikiwe, usiwe na hofu wote, tuko pamoja, tutaomba na kufunga novela. Asante sana.
Naam, sasa mzee
Kwa wakubwa wote na wengine ambao tunalingana, habari zenu. Nilivyoitwa mara ya kwanza kuambiwa natakiwa niseme chochote, kiukweli nilikuwa sijajiandaa na sikuwa najua nitaongea nini, lakini ni heshima kubwa sana kwa kupewa nafasi kama hii. Na maneno machache ambayo ilibidi niyaandike ili nisisahau. Kwanza kabisa naomba niseme mimi niko hapa kama Lady Jaydee, mimi kama msanii binafsi na sio kwa niaba ya wasanii wengine. Nashukuru kwa heshima niliyopewa kusimama mbele yenu ili kuongea machache. Na niko hapa kuonyesha upendo wangu wa dhati kwa Brother Makongoro, kwani ni tabia yangu kurudisha upendo na support kwa mtu yoyote anayenisupport na kunipenda mimi pia. Brother Makongoro, nikutakie kila la heri katika safari yako, na ukifanikiwa kuliwakilisha taifa usitusahau na sisi wasanii. Nina imani kubwa sana utafanikisha na urafiki wetu utaendelea kuwepo hata utakapokuwa huko juu. Tunakupenda na tunakutakia kila la heri. Asante.
Naam, nenda kaka.
Niimbe kidogo ambao wenyewe mnaweza kuitikia. Okay, nimesikia ni haya, si ndio? Yaya, unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya eh. Mbona siwasikii? Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yahaya eh. Asante.
Asante sana. Studio.